Thank you very much. Hii ni LavishHat TV. Kama kawaida tunakwambia bwana, katika maisha kila mtu ana ndoto. Na je, ndoto yako ni ipi na unaifanyia ipi ndoto yako kutimia? Hayo ndio maswali ambao kila mtu atakuwa akijiuliza ama utaulizwa wakati unafanya kitu ambacho labda unakifanya out of passion ama unakifanya out of peer pressure. Who are you? Why are you doing this? Karibu katika set LavishHat TV. Kama kawaida tunakwambia, kama mara yako ya kwanza kutuangalia katika YouTube channel yetu, tungependa uweze kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupata maujanja na mastori ambayo yanatokea katika maeneo haya, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kukuletea wasanii, kukuletea wanabiashara, kukuletea watu waliotusua katika maeneo tofauti tofauti na hali tofauti tofauti, ili waweze kuhabarisha na wewe uweze kufaidika, ujue ni yupi, nani kafanya nini, wapi na saa ngapi. Kwa hivyo usongee sana, niko na mgeni leo na I'm so sure utampenda. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vingi katika jamii, amefanya vitu vingi katika mambo yake ya sanaa, na pia sasa ameingilia maisha ya kufanya kazi. Lakini kabla hayo yote atuambie yeye mwenyewe kwa sababu tuko naye. Karibu sana Madam
Thank you.
Lili Lallyn.
Lallyn. Yeah.
Mambo namna gani Lallyn?
Niko poa, niko poa.
Maisha yanasemaje?
Maisha yako poa, nashukuru. Kila kitu kiko sawa.
Umependeza.
Asante.
Ah, jamani, mbona ung'ara hivyo?
Lazima ukiwa unaenda mahali, lazima ujiguseguse kidogo. Yeah.
Lakini umekaa poa.
Thank you.
Nani akufanya hivyo? Wewe mwenyewe ama kuna mtu ambaye anashughulika kufanya hivyo?
No, mimi mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mzuri pia kuhusu kujitengeza na nini?
Yeah, of course.
Yeah.
Mimi kama naenda mahali najitengeneza mwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Mtu akisikia jina Lallyn, labda tutasema Lallyn ni jina la kuzaliwa ama jina ambalo umejipatia wewe mwenyewe?
No, Lallyn ni jina lenye nimejipatia wakati nimeingia kwenye kitengo cha sanaa. But my real name naitwa Umi Nyadzua Idi.
Umi Nyadzua Idi.
Nyadzua Idi.
Wow.
Yeah.
So huyu ni mtu wa kutoka Pwani, Coastal.
Yeah, mimi ni yeah.
Wow. So Umi ndio jina ambalo umezaliwa, labda ukazaliwa wapi, ukakulia vipi, maisha yakawaje kabla tuingie kwenye sanaa?
Yeah. Yeah, Lallyn amezaliwa Vipingo. Vipingo kuna kijiji kingine chaitwa Kazinuni.
Ndio.
Nimezaliwa Kazinuni, nimesoma Kazinuni Primary, High school nimeenda Sharif Nasri.
All right.
Yeah, nimemaliza, nimejichanganya. Ndio hivyo.
Ndio.
Yeah.
Lallyn kama Lallyn, kabla aamue kwamba anafanya sanaa, labda akiamua yuingia kwenye sanaa, alikuwa ni kitu amepanga kwamba naenda iwe kama ajira, naenda kwa sababu ni passion niko nayo, ama naenda because I'm talented, I have a voice, I can sing.
Lallyn niliingia kwa mziki kwa sababu I'm talented.
Okay.
Yeah. Hicho ni kitu chenye nilikuwa napenda tokea kitambo, since bado nilikuwa mdogo. Nilikuwa napenda sana kuimba sana. Hata nyumbani hivyo, walikuwa tu wakitaka kujua niko hapo, mtu anasikia tu sauti yangu.
All right.
Kama siko watu wanajua ah, huyo hayuko, lakini kama niko hapo mtu atasikia ah, naimba huyo.
Ndio.
Yeah.
So wewe kama vile watokea 003 ambayo ni Kilifi County, who inspires you?
Yeah.
Kwa sababu Kilifi, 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 no, mbona Kilifi? Nani ambaye anakuinspire Kilifi ukaamua uimbe muziki?
Kilifi kwa sababu nilikaa mimi mwenyewe nikafikiria, naona wasanii wenzangu wale wa kisichana wa Kilifi wanakuja wanaimba for a short period, alafu mtu anaacha. Kama kuna yule msanii namsahau kidogo hivi jina lake, mwenye aliimba nyimbo nyingine hivi, alikuja akaimba akahit, but akaja akanyamaza mpaka sasa akanyamaza. Lakini sasa mimi nikasema kama hao wanashindwa, wacha mimi nijaribu na nitaingia kwa game na sioni kama nitatoka.
Ndio.
Cause ni kitu chenye nilikuwa napenda.
Wafanya muziki aina gani na kwa nini?
Secular.
Ndio.
Yeah.
Why secular? Mbona ukwenda kwa gospel?
Unajua gospel ni watu wenye wamelelewa labda kwenye dini ya Kikristo, wanaenda kanisani, wanajua Bible. Mimi ni Muislamu.
Alright.
Yeah.
So Umi is a Muslim.
Yeah.
Ndio. So katika secular ni nini ambacho mna ujumbe gani ambao ungependa sana kufikisha kwa jamii?
Kwanza kabisa watu wengi wanaumizwa na mapenzi.
Alright.
Yeah. So kitu cha kwanza mimi huwa napenda sana kulia. Mapenzi yanaumiza watu wengi. Si mimi, si wewe, si watu wengine huko nje wanaumizwa na mapenzi. Yeah.
Katika bio yako naona umeandika kwamba County 003 music to the world.
Yeah.
Mbona umejiamini sana mzee? Manake
No, seti ni kujiamini, lakini mtu ukiwa uko na ndoto na uko na aim ya kwamba nitafika mahali, ndio maana unaweza fanya kitu kama hicho.
Ndio.
Yeah, so mimi na imani nitafika, ndio maana yeah.
Ndio. So Lallyn kabla akuwe Lallyn, life yake ilikuwa vipi?
Lallyn, kabla kwa Lallyn, nimekuwa na hustle mingi sana.
Ndio.
Nimekuwa na hustle mingi like 2 years ago back nilikuwa mason. Ya, nilikuwa mason, nilikuwa najenga. Wakati nikijenga ile nikifanya kazi, kuna wale maforeman, wale mabosi wetu wakawa wanaona ile bidii yenye niko nayo, wakija wanaangalia, wakati mwingine wananiambia wewe leo hutajenga, utasimamia wenzako. So mimi nasimamia wenzangu. Ikafika wakati wakawa wanatafuta safety, mtu mwenye amesomea health and safety.
Alright.
Mimi nikamwambia niko na hiyo sati juu nimesomea hiyo safety.
Okay.
Akanambia haitakuwa vizuri ukiendelea kujenga, wacha tukupe hiyo nafasi ya kuwa safety.
So hebu nirudi nyuma kidogo.
Yeah.
So Lallyn kabla ajigundue yeye ni msanii, amefanya kazi kama fundi mjengo.
Kama fundi mjengo.
How was that experience? Kwamba umeamka sasa msichana mrembo kama wewe sasa uenda mahali ukifika uitishe kazi, because I'm so sure ulienda pahali kuna kwa kujengwa kwa omba na kibarua, nataka kibarua cha kujenga.
No, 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 no. Nilienda shule, college, Takaungu Polytechnic.
Okay.
Nilienda shule, college mimi mwenyewe, nilikaa tu mimi mwenyewe nikafikiria ni kazi gani zenye tunaweza fanya, nikafikiria mambo na beauty watu wengi wanafanya, mambo na yani, alafu tena wakati nikifanya hivyo nilikuwa nafikiria tu ile kitu yenye itakuja kunitoa kimziki, kwa sababu nilikuwa niko na nia.
Ya kuwa mjini.
Nikasema wacha niingie kwenye hii kazi sababu najua ipo siku itakuja kunitoa.
So ukaenda ukasomea kuwa ujenzi.
Nikaenda shule. Yeah. Nikaenda shule, nikasomea kuwa fundi.
Okay.
Tena the good luck ni kwamba siku ya mwisho kabisa ya kwamba tumemaliza mtihani. Kabisa tumemaliza mtihani, so kuna kuwa na function.
Yeah.
Sa ile siku ya function nikachaguliwa tayari, nikaambiwa ilikuwa Friday. Nikaambiwa on Monday uanze kazi.
Wow.
Out of 52 ladies.
What?
Yeah.
So hapo umesoma, umemaliza ujenzi na kujifunza mpaka certificate imefika, jana graduation ndio hiyo, alafu pale pale.
Yeah. Pale pale kaambiwa Monday kazini.
Kumaanisha kuwa jenga vizuri, kumaanisha ni smile ndio ilifanya ukapata ile nafasi ama nini?
No, apart from na hapo nini masomo, pia nilikuwa class leader pale darasani, mimi ndo nilikuwa naongoza pale darasani. So walikuwa wageni wakija kama vile, ama wale masupervisor wakija kama vile, wanaona venye niko na bidii, venye na encourage wenzangu kufanya kazi.
Wakati wa zile practicals zile.
Kwa sababu kuna wasichana wengine wanajikuta mimi siwezi, lakini wakati wakija kule wananipata mimi nimechangamka, alafu msichana kama amejituliza hivyo namwambia we changamka, tujakuja hapa kukaa, tumekuja kufanya kazi na tumekuja hapa ili tupate ujuzi, kwa hivyo we changamka.
Special.
So ile time wakapata huyu msichana ako na bidii, wakatuchukua tayari kazini.
Kuna wale marafiki, kuna majirani na kuna wale ndugu ambao labda walikuwa wakikuona na urembo na labda mtu hakutarajia kama unaweza fanya kitu kama kile. Wakati ulipojiingiza kule kwenye kazi ya kiume, changamoto gani ambayo ulipambana nazo kule?
Kule yani tuseme changamoto zilikuwa mingi wakati sasa ili sasa ndo nimeanza kufanya kazi rasmi sasa ile najenga. Unajua sasa mimi nilikuwa fundi, alafu kibarua ni mwanaume. So mwanaume alikuwa anasikia ile ouch, nahitaji kutumwa na mwanamke.
Okay.
Alafu nile unamtuma, kachukue maji, lete simiti, lete mchanga.
Yeah.
Anasikia ouch. Yaani walikuwa wanakimbia.
Ehe. Alafu nataka unisaidie kitu ambacho mimi labda wasikielewi. Hii kusomea umanson ama kusomea ufundi wa kujenga kuna faida gani? Na imani mtu akiangalia tu kujenga hivi jiwe, simiti, kuweka, kufanya, mtu yote anaweza akafanya.
No, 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 no. Hakuna. Kuna wale wenye kama uko na akili yenye iko sharp unaweza shika, lakini kuna vitu zingine zenye lazima usome.
Kama?
Kuna vitu zingine, kuna kama kusoma futi, as in kujua hizo vitu majina yake, lazima ujue geji ya jiwe, lazima ujue kuna jiwe la 4, kuna jiwe la 6, kuna jiwe la 9. Sasa kama mtu haujaenda shule hiyo inakuwa ngumu.
Okay.
Yeah.
Any other thing ambayo labda unajivunia katika kusoma ujenzi, kusomea ujenzi mpaka kufikia sasa ambao unaona you are not proud of that course na unaweza kumadvise nini msichana ambaye labda yachagua cha kusomea?
Mimi najivunia cause imenipa chance ya kumeet watu wengi, imenifanya yani nimekuwa na courage, as in naweza kusimama mbele ya watu nikawaambia hakuna kazi yenye mwanamke hawezi fanya. Juu yani nikiangalia tulikuwa tuko wasichana watatu, but out of all wasichana watatu mimi ndo nilikuwa yani napewa first priority kwa kila kitu. So ilinipa nguvu ile mbaya ile sana.
Ndio.
Alafu watu wakija nile walikuwa wanashtuka, wow, wow, wow. Wazungu wakija nile wanatupiga mapicha, as in mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nasikia raha, yeah.
Wanafurahikia tunachokifanya. Ni nyumba kiasi gani ambayo umeshaipatiwa uweze kuijenga na ukaijenga ikawa vipi?
Kuna nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni nyingine, tulikuwa kuna maisonettes, yani maisonette huwa inapewa watu wengi, si inapewa mtu mmoja, inapewa watu wengi. Sasa kila mtu yashika ukuta wake. Mtu anafanya setting out, anakusetia jiwe huku na huku, alafu unapandisha ukuta juu. So nishajenga maisonettes, bungalow, kuna set ingine hapo kwa apartment.
Wow. Na apart from changamoto ya wanaume kutumishwa na mwanamke, ni changamoto gani nyingine ya kikazi ambayo saa nyingine afika mahali mpaka waona, mimi leo sirauki? Kuna kuanguka, kuna kujigonga na mawe.
Hizo ni normal, lakini vitu zenye zingine zenye zilikuwa zinakukatisha tamaa. Unajua ni ile unaweza kuwa umeenda kazini, uko na aim ya kwamba ufanye kazi kabisa, lakini ukiangalia hiyo place yenye umepewa, mwanzo kama umepewa place ya juu, umejenga nini scaffold yako vizuri, unaangalia pale juu, mimi nasikia, lakini huna budi, inabidi tu unang'ang'ana ya.
Ujikaze. Na wasanii ni wengi, tukiangalia wasanii wa pwani, tukiangalia Kilifi, tukiangalia Mombasa, youths are flooding themselves into kukuwa musicians na kufanya kazi ya sanaa. Maybe unafikiri nafasi yako ipo katika game hii?
Mimi nina imani nafasi yangu iko kwa music sana tena sana, cause ni kitu chenye nilianza kitambo, tokea nikiwa primary huko naimba ma traditional, naenda mpaka level za juu, tunaenda mpaka tunaimbia Uhuru.
Ndio.
So mi najua tu talent yangu ni hii na ipo siku nitatoboa.
Ndio.
Yeah.
Apart from kwamba Pday ni rafiki yako, imethibitika kwamba sehemu nyingi sana wewe ukionekana uko na Pday nini nini, mna hang out pamoja. Leave alone kwamba nyote wawili ni wasanii. Ni kitu gani kingine ambacho mashabiki hawakijui ambacho kinaendelea kati yako na Pday?
Kati yangu na Pday. Pday is just a friend. Mimi ndo nilimtafuta Pday.
Okay.
Mimi mwenyewe nilimtafuta Pday cause nilianza kumtafuta Susumila, nikaanza kutafuta, nilitafuta.
Okay.
So katika wasanii wote wenye niliwapigia, Pday ndo ameonyesha ile kunisupport.
Okay.
As in, Umi, uko available, kuna function mahali fulani, unaweza kwenda? Naambia it's okay, sawa twende. Ah, Umi, uliniambia umeandika nyimbo, njoo nikupeleke kwa producer mzuri mwenye anaweza kutengenezea. Mimi naenda. Umi, kuna hivi na hivi na hivi, mimi najituma.
So kwa maana hiyo ulijuaje kwamba kulikuwa na event ya LavishHat, because uliparticipate pia katika kuperform katika event ya LavishHat?
Yeah, it's okay. Niliona Pday alikuwa ameweka kwa status yake. Nikaona, nikamwambia Pday please. Yani nilimbeg, nikamwambia Pday please, hii event usinikose. Akanambia Umi, wewe bado ni mwanzo, acha kuwa na pressure. Naambia no, Pday hii usinikose. Akanambia sawa mama. Yeah, na ilipofika hiyo siku nikajitayarisha. In fact mimi ndo nilimsumbua, hata mwenyewe bado yuko kwa nyumba, mimi niko barabarani namngoja. Naambia Pday twende, twende. Ah, mimi sijatumiwa dosi sijui nini. Naambia no, twende.
How was it?
Sawa, ilikuwa fine. Nilienjoy. In fact nilienjoy sana. Sana.
Was that was your first performance ama labda ulikuwa usha perform mahali kwingine kabla ya pale?
Nisha perform lakini sasa haijakuwa big kama ile.
Okay.
Yeah.
Kwa yule kijana ama msichana ama dada anayekuangalia ambaye yuko tu amekaa haamini labda siku moja ndoto zake zinaweza zikamfikisha mahali, ama yuamini tu katika kukaa na kulelewa ama kufugwa, kuolewa, una ushauri gani unaweza kumwambia?
Mimi ushauri wenye naweza mpa dadangu mwenye amekaa pale ama kakangu mwenye amekaa pale, asikae tu nyumbani hivi bure. Akiwa kuna talent aitumie. Alafu tena akiwa kuna ako mwanzo, mtu ukiwa na hii smartphone, mimi naona hii smartphone ni kazi tosha. Bora tu uko na bundle, unaingia nini internet, unaangalia nini chenye kinaendelea. Kama hivyo kulikuwa na hiyo nini function ya Lavish, kama mtu ni msanii na angekuja aombe nafasi, aseme mimi ni msanii, si mngempa nafasi ya kuperform? Na pale kama ana perform vizuri, si anaonekana?
Very true. Yeah.
Akionekana sana anaweza pata sponsors.
Yeah.
Mbona ukae nyumbani usijitoe? Kama uko na kipaji jitoe, hata kama huna kipaji pia kile chenye unaweza kufanya jitoe. Yeah.
Baada ya Nivumilie, ambao ndio nyimbo yako ya kwanza, kitu cha kwanza nataka ku understand hii Nivumilie. Kwa nini Nivumilie? Kuna mtu mzee mwapelekana vibaya vibaya, labda ndio maana inspiration ikaja kwamba tuvumiliane.
No, hii Nivumilie ni nyimbo yenye yani niliimba nikiwa, yani kuna vitu venye vilikuwa haviendi sawa katika maisha yangu.
Alright.
Yeah.
Kimapenzi, kimaisha tu ya kawaida.
Kimaisha tu ya kawaida hivyo, ilikuwa vitu haviendi sawa, nikijaribu yani ile najaribu kung'ang'ana lakini naona vitu haviendi sawa, yani kila kitu chenye nafanya naona Kina bounce yani, yeah.
Ndio tukaenda na Nivumilie.
So nikaenda tu nivumilie.
Pigia tuisikize.
Sawa. Nivumilie mpenzi nitarudi, nivumilie hani nitarudi mimi, nivumilie mpenzi nitarudi, nivumilie hani nitarudi mimi. Najua wapata shida, najua unateseka, upweke wa kumaliza baby, nitarudi soon. Wacha kulia basi, wacha kushika tamaa, usiniwaze sana baby, utapata pressure. Nachokuomba penzi langu ulitunze, kama vile mbona jicho lako. Nachokuomba penzi langu ulitunze, kama vile mbona jicho lako.
Rumba style, rumba style, rumba style. Hii beat ulifanya kutengezewa beat kwanza ndio tukaimba ama tulianza kutengeza melody ndio tukaenda kwenye beat?
No. In fact hii nyimbo yani venye ilitengenezwa, hata sikuwa naamini. Mwanzo nilikuwa niko na nimerekodi nyimbo tatu. Mbili, hii ilikuwa ni ya tatu. Zile zingine nilitumiwa beats, nika practice, lakini hii niko kazini tu idea ikanijia, nikaandika.
Okay.
Kufika saa 8 nikatoka nikaenda studio.
All right.
Kufika studio nikamwambia producer, nitengenezee beat ya hiyo nyimbo.
Wow.
Akanitengeneza nikarekodi hiyo hiyo siku. Na tena hiyo ndo yani side yangu nikaona hiyo nyimbo iko sawa. Mpaka nikatoa video zile zingine nikaziweka pending.
But it's a very nice song na hata katika performance yako uliona pale the crowd was so amazed na wakasikia mziki kwenye kinu, as in it was nice, unaona iko ile ina ka feeling fulani na wewe mwenyewe pia katika kuicheza kwako na katika kuitoa ina mvuto fulani ambao labda uliweza kufanya watu waka feel.
Thank you.
Pengine labda nikikuuliza katika saizi mashabiki zako, maana najua sasa you are going to grow na unakuwa mtu mkubwa very soon. Wategemee nini?
Sahi kwanza wategemee kitu kizuri. Kitu chingine chenye mashabiki zangu hawajui, kuna ile studio ya kwanza yenye nilikuwa na record. Nimejaribu kutafuta studio nyingine yenye itatoa kitu kizuri zaidi.
Ndio.
Yeah, so wategemee kitu kizuri cause karibuni naenda kutoa ngoma yangu nyingine mpya. Sasa iko jikoni tunaipika. Then nitaitoa. Nilikuwa nitoe kesho lakini management kina Pday wakasema bado. Yeah, wakasema bado.
So in that regards labda ndio seme labda are you signed?
No.
Hujakuwa signed.
Bado.
So who is working behind you, ama labda ungependa kupata mtu ama ukapata mtu akajitokeza hata kufanya kazi na wewe?
Mtu akijitokeza kufanya kazi na mimi sio mbaya, sitakataa. Sioni kama ni mbaya.
Ndio.
Si mbaya. Mimi najisimamia mimi kama mimi.
Alright.
Mimi kama mimi, kama nikwenda studio, ni mimi mwenyewe, nilipe, nifanye nini, ni mimi mwenyewe.
Ndio.
Mr. P ako hapo kunirekebisha na kunionyesha njia.
Mentor.
Pday ananionyesha njia, Umi unafaa ufanye hivi.
Alright.
Kama na record vibaya ananiambia no, Umi sitaki hapo. Nataka ufanye hivi. Yeah, namshukuru sana. Nampenda, yani nampenda sana Pday.
I think Pday umesikia hiyo. Shirat hapa amekwambia Umi, she's there for you. Lily amekupenda na nakubali chenye unajaribu kumsukuma, na tungepata watu kama nyinyi 26 wa kuweza kushika vijana kuwapatia mwongozo na mwelekeo.
Yeah.
I think this industry ita grow vizuri and big up to Umi na kazana usichoke. Labda nikikuuliza swali la kizushi, are you married?
No, I'm single.
All right.
Yeah.
Ready to mingle?
No. No, no, bado. Bado niko na mambo fulani lazima niweke sawa mwanzo ndo ni.
Fikiria kitu ya kufanya next.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kishawahi kufanyika katika maisha yako ukajuta mpaka leo kila ukikaa hivi huwa watamani hili jambo usitaki kulikumbuka?
We. Kitu chenye mimi huwa najuta. Mimi mwanzo niko na mtoto.
Alright.
Huwa nikiangalia niko na watoto, si mtoto, niko na watoto wawili.
Okay.
Nikimwangalia mtoto wangu wa kwanza, yule msichana, nasikia raha, yani nafarijika. Lakini kuna kitu yani nikukumbuka ile siku nilibeba ile ujauzito wake, huwa naisha nguvu kabisa.
Wow. Was it something yenye huku plan ama ni kitu ili happen katika circumstances maybe ambazo ndo zili
Tuseme ilifanyika yani ndivyo sivyo, haikuwa yani imepangwa. Yeah.
Haikuwa imepangwa?
Haikuwa imepangwa, alafu pia jamaa alitumia trick.
Unajua ile jamaa na kuapproach ile hautaki.
Mhm.
Alafu atumie rafiki yako, alafu akakucheze.
Mhm. Mhm.
Alafu hapo hapo upate boli. We.
Mhm.
Walipuka.
Ehe. So how was experience baada ya pale ishafanyika, nini iliendelea?
Mwanzo nilikuwa shule, kumbuka nilikuwa shule hapo.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa mbinde, lakini nashukuru tulimaliza, tukaja tukaoana.
Okay.
Yeah.
And then labda haikuwork.
No.
Mhm.
He passed away.
Oh, okay.
Yeah, 4 years ago.
Pole. Oh, okay. So baada ya yeye kuenda ndo ukaamua sasa tulie, hutaki kuingia katika mahusiano.
Sasa natulia mwanzo, natafutia watoto wangu. Akishakuwa wakubwa, nitaangalia.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa hii bwana, mwanaume kubeba nini na mzigo ni shida.
Mhm. Ndio.
Eh.
Kuna vile ukikaa haters. Basi toka ni usanii, msanii ni wewe. Basi takuwa kufanya ni huku. Najua shapambana nazo sana hizi.
Ah, hizo nishapambana nazo, but mimi nilijifunza kitu kimoja.
Mhm. Ndio.
Once ukiamua kufanya kitu chako, wewe fanya kile chenye unataka kufanya.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia maneno ya watu hutaenda mahali kokote.
Mhm.
So mimi hata mtu aniambie nini, lakini mimi wanaambia nasimama na msimamo mmoja, nasimama na mtu mmoja.
Mhm.
Mtu akiniambia umeimba lakini hujaimba vizuri, namwambia it's okay, hakuna shida, ndo uwezo wangu.
Yeah.
Wewe kama unaweza kuimba vizuri nenda. Na mtu kama huyo ukimwambia kuimbia hata line mbili hawezi.
Mm.
So mi mambo kama hayo huwa sifuatilii.
Mm.
Kwa sababu ukifuatilia utaumwa na kichwa yenye ni bure ya.
Mhm. Mhm. Unaweza kumwambia nini mtu ambaye sasa anakuangalia na labda yavunjika moyo sana kwa mambo ambayo yanafanywa na watu ama na jamii, kile akikaa hivi yale masimango, maneno ambayo ya kuvunja moyo, kejeli zile, waweza kumwambia nini?
No, mimi kitu chenye nitamwambia ajifunze kuwa na roho ya uvumilivu.
Mhm.
Ajifunze kuwa na roho ya uvumilivu, tena maneno ya watu asiyasikize vile sana.
Mm.
Asiyasikize yani. Afate tu maisha yake na afate kile akili yake na moyo wake unamwambia afanye.
Mm.
Ile yenye yeye anaona akifanya ni right, hicho afanye. Hivyo tu.
Lallyn bana, mimi ni producer mzuri, mimi ni promoter mzuri, sawa, mimi ni TV presenter mkali, ngoma yako nitaipush nini na nini, kila kitu kutoka fresh. Lakini check, niachie basi na mimi nitakusukumia hii kazi.
Wana vitu kama hizo.
Mm.
Vitu kama hizo Lallyn hadili nazo kabisa.
Mhm.
Lallyn hizo hadili nazo kabisa.
Ndio.
Kwa sababu najua nini?
Mm.
Radio station ni free.
Mhm.
Ni TV station bado pia ni free.
Mhm.
Mko hapa kutusaidia sisi.
Ndio.
Na sisi pia tuwasaidie.
Ndio.
Cause natumaini mimi venye nimekuja kufanya interview nafikiri kazi yangu itakulipa, si ndio?
Yep.
Ukipata ma views wengi unaweka kwa channel yako, YouTube itakulipa, si ndio?
Mhm. Yeah. Mhm.
So mimi kazi kama hizo umi hafanyi.
Umefanya.
Hafanyi. Na mtu akiniitisha do, niambia sawa, it's okay baba. Sawa. Alafu haya naenda misi.
Ndio. Ni experience gani ambayo ishawahi kutokea wewe katika maisha yako in that line na mpaka leo ukikaa hivi waona he?
Siwezi ongea vibaya, lakini sije maproducer wakanikimbia, lakini maproducer, kuna watu wa maproducer wengine ni wazuri na kuna wengine ni wabaya.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeah. Sasa mimi kilio changu nalia tu maproducer. Hiyo kanini Kenya wako nako hako kasumba wenye wako nako wajaribu kurekebisha.
Mhm. Ndio.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye labda unatamani kufanya naye kazi within Kenya, East Africa, even Africa?
Mimi kwanza kabisa dadangu Adasa.
Ndio.
Yeah. Adasa ni mchonyi, mimi ni mchonyi. So vitu viwili vikishikana hivi, I think kutakuwa na kazi mzuri.
Alright. Mhm. Ndio.
Yeah.
Mhm.
Tukitoka sasa nje ya 003.
Mhm.
Kuna Akila Sanaipei.
Alright, Sanaipei Tande.
Sanaipei nampenda sana, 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 sana.
Mhm.
Yeah.
Alright.
Wa kiume, Masauti.
Masauti.
Masauti ananibamba.
Alright.
Lakini before vyote hivyo, kabla vyote, Pday na Susumila.
Mhm. Mhm. Alright. Kwa hivyo Susumila ndo amechukua the biggest rank kwa upande wako, right?
Yeah, Pday na Susumila hapo niko sawa kabisa.
Mm. Ndio.
Yeah.
Nataka tuambie kitu kimoja ambacho labda ungependa mashabiki zako wakisikie kutoka kwako na labda sijakuuliza na ungependa wakijue.
Kitu chenye wangependa wakijue, Lallyn ni mcha Mungu.
Mhm.
Lallyn ni, siwezi jisifia sana, but ni mtu mwenye napenda watu, mtu napenda kuchanganyana na watu, si mtu yule mwenye Mkimya mkimya, no. Lallyn ni mtu mchangamfu, mcha Mungu na mwenye kujichanganya na wenzake. Sitaki kujua ni mkubwa, ni mdogo, yukoje yukoje, no. Yeah.
Yeah. Maybe watakupata vipi Instagram page zako?
Instagram ni Lallyn. Facebook mimi ni mchoi, naitwa Hawe Mwaka. Official Lallyn. Yeah.
Very nice. Amesema majina yake yote, amekwambia yuaitwa Lallyn, lakini ukimfuata pale Facebook jina lake ni yeye ameenda kinyumbani zaidi, kiutamaduni zaidi, anakwambia muite Hawe Mwaka.
Yeah. Hawe Mwaka.
Kwa wale ambao ni wa Mijikenda, I think hii lugha mnai understand vizuri, na lengo kubwa I think ni kumpa support.
Yeah.
She's an upcoming artist in Mombasa na ameonyesha ukakamavu mkubwa na kwamba yuko pale kupush industry na kuweza kucreate space yake ili aweze kufika mbele, at the same time aweze kueducate the youth and the community at large. Letu kubwa ni kuweza kukuletea wasanii unaowajua na usiowajua. Kwa hivyo mpe support, na tungependa kukuambia usichoke kufuatilia LavishHat TV kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo tutaweza kupata mastori na mambo ambayo ungekuwa huyajui tuweze kukujuza. Tunasema LavishHat TV ni uhondo unaokuhusu. Bado sijamwachilia, kuna kitu kimoja nataka anifanyie. Najua na yake ngoma kali inakuja. Hii ngoma kali na kionjo basi. Kwani vipi? Sasa tuambie tukifunga show bala. Lallyn, tufungie show bala na kionjo bala.
Oi.
Tuwezi kuacha hivi hivi.
Anta imetu chorus peke yake, sina nini nyingine.
Alright, tenzetu.
Nalia nalia nisamee baby, nalia nalia nisamee baby, nalia nalia nisamee baby, nisamee baby, nalia nalia nisamee baby, nalia nalia nisamee baby, nalia nalia nisamee baby, nisamee baby.
Yo, we are signing out in style. Thank you so much, and that has been your time. Siwezi kuwa mimi bila wewe na wewe huwezi kuwa mimi bila mimi. Niite mwanaharakati. Thank you so